Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, leo tuko hapa na jambo moja hapa ambalo linamhusu bondia kutokea jijini Tanga, Hassan Mwakinyo, akiandika kwamba Novemba 16 moto utawaka. Kwa nini utawaka? Basi World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kipi ni kipi, nini kimefanyika, kipi kimetokea. Cha kufanya ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapata updates na notification zote ambazo World Trending TV tutaposti, basi utakuwa wa kwanza kuzinyaka. Naam, lakini usisahau kulike, kucomment nini unahitaji kujua, World Trending TV tutakusogezea, lakini pia share na wana ili wapate kujua kipi ni kipi, dunia inaendaje, nchi inaendaje, ama bara linaendaje. Naam, e bwana, hapa katikati Hassan Mwakinyo alikuwa na posti vitu fulani hivi katika Instagram yake akisema kwamba kiu yangu ni mtoto wa Moro, lakini anasema kuna moja aliposti ya Twaha Kiduku akiandika kwamba mwaka huu ni wa kupigwa sana. Sasa leo hii Hassan Mwakinyo ameandika kitu fulani hivi akiwa ameweka picha yake fulani, amevaa t-shirt nyeupe ambayo ameloa jasho kinoma, huku akiandika kwamba Novemba 16 moto utawaka. Kwa nini moto utawaka? Kuna kitu gani ambacho kinakuja kutokea? It means kwamba Hassan Mwakinyo ana pambano Novemba 16. Wapi, muda gani na saa ngapi? Tutajuzana vizuri kupitia World Trending TV. Naam, lakini niseme kitu, Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anajiamini sana, ni bondia ambaye yuko na confidence kubwa sana katika ngumi zake. Naam, na Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anasema kwamba kwa Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza kumstopisha. Maybe aje mtu kutokea mataifa ya Ulaya na Marekani na vitu kama hivyo hapo. Hassan Mwakinyo ana confidence kubwa sana katika kujipromote kwamba yeye ni nani, na hicho maybe ndicho kinamsaidia mpaka leo hii anaendelea kuwa kwenye chati katika mapambano yake ya ngumi, tofauti na mabondia wengine. Ni mabondia ambao wako vizuri, yes we know, lakini ni mabondia ambao hawajipromote kama Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anawahakikishia mashabiki wake, mashabiki zake wa ngumi ama mashabiki wa ngumi kutokea nchini Tanzania, lakini barani Afrika na duniani kwamba yeye ni more than others. Unajua, namna hii ya bondia inaweza ikamfanya mpinzani wake pia akajikuta anashindwa ama anatoka mchezoni. Unajua, kwa sababu akicheki recording za mpinzani wake anaona the way anajipromote, the way nini anaongea, unajua. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anaweza akajikuta anajichukulia pointi tatu before kuingia katika mpambano, kutokana na nini ambacho yeye anachokizungumza ama anavyowaaminisha mashabiki zake na anavyomwaminisha yule mpinzani wake. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, nataka nikuletee hapa maneno fulani ambayo ameandika Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram kufuatia mpambano wa tarehe 16. Naam, Hassan Mwakinyo bwana ameandika kwamba kutoheshimu vitu kunaweza kufunga milango ambayo kwa kuomba msamaha hautaweza kufungua. Then akaweka hashtag hapa akaandika I respect my career. Bora kufia njiani ukiwa unakwenda kuliko kufia kutofika kabisa. I mean, akaandika mbele na kumalizia Novemba 16 moto utawaka. Then akawa mention watu fulani hapo kati. Naam, unajua bwana, Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana tambo, it's okay, lakini pia ni anafanya kweli. Unajua, akiingia ulingoni kwamba azingui, dakika zake kadhaa tayari ameshamkarisha mpinzani wake. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yanayohusu mastaa wa muziki, movie, ndondi, lakini pia hata mastaa wa mpira. Kwa kupitia World Trending TV tutakujuza kila kitu, lakini usisahau kulike, comment, Share na wana pia wapate kujua kipi ni kipi ambacho World Trending TV tunawaderive kila siku katika michakato ya hapa na pale. Naam, e bwana, Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anaonyesha hivi sasa amepania sana. Unajua kuna kipindi fulani hapa kimepita, ni kirefu lakini sio kirefu, hakuingia ulingoni. Unajua alipambana mara ya mwisho ni tarehe ngapi hivi nakumbuka. Sasa hivi anataka kurudi ulingoni na namna nyingine, anataka kurudi ulingoni na moto mwingine. That's why ameandika kwamba Novemba 16 moto utawaka. Naam, World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza sio tu stori za ndondi, lakini pia kila kitu utakipata. Endelea kutufuatilia World Trending TV, utapata kile unatamani.